Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Alhamdulillahi alimu sirri wan najwa wa kashifi dhurri wal balwa alladhi khalaqa fasawwa wa akhraja al-mar'a wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fausikum ibadallah wa nafsi awalan bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allah ta'ala: inna lilmuttaqina mafaza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ahbabi Rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na ziada fahari yetu na kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, awali yote kwanza na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatuna budi kumshukuru Allah jalla fi ula aliyetujalia kuwa tukiwa sisi tuko salama na tukawa tumediriki kuingia katika nyumba ya Allah, si kwa ajili ya jambo jingine, bali ni kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Allah na kuyatekeleza mafundisho ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tufahamuni ya kwamba sisi Allah katujalia tukiwa bado tuko hai katika dunia hii, lakini kuna wenzetu hivi sasa tunavyoongea tayari maisha haya ya dunia wamekwisha yaaga. Tuna wenzetu hivi sasa tunavyoongea na kumiminika kuingia katika nyumba ya ibada, tayari kuna wenzetu tayari dunia hii wamekwisha iaga, na baada ya muda wanahitajika ama wanahitajiwa waweza kuwekwa katika majumba yao ya kaburini. Lakini sisi ambao baadhi ya watu bado tumejisahau ya kwamba uzima tuliokuwa nao, afya tulizokuwa nazo, pumzi tulizokuwa nazo, ndiyo wakati wa kushindana na kuyatekeleza maagizo ya Allah na kuyatekeleza mafundisho ya Nabii Muhammadin na kuachana na yale yote ambayo amekwisha tukataza Allah na kutukemea Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wallahi ikhwani, tuliokuwa wengi afya zetu zinatudanganya, uzima wetu unatudanganya, pumzi zetu zinatudanganya. Ikafika mahala mwanadamu akaishi katika hii dunia maisha ambayo atakayo yeye katika nafsi yake, sio maisha ambayo atakayo Allah jalla fi ula na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tufahamu ya kwamba jana tumepewa habari ya kwamba mwanazuoni kaondoka katika hii dunia, Sheikh Muhammad Idi, na anatarajiwa leo kupelekwa katika kwenda kuzikwa.
Safari ambayo ni nzito, safari ambayo ishikie kwa mwenzako kabla haijakufikiria safari hiyo, lakini safari ambayo subhanallah, baadhi ya watu wanaifurahikia. Yani leo imefika mahala mwanadamu anafurahikia kifo cha mwenzake, na hali ya kuwa na yeye kadhalika, yule katangulia na sisi tuko nyuma, tutaondoka tutake tusitake. Kipi kinachokufurahisha? Kipi kinachokupa ujasiri ukafurahi kwa kuondoka mwenzako, na ila hali hautambui aliyoondoka kaondoka katika hali gani? Waweza ukafurahi, kumbe aliyoondoka kaondoka akiwa ameridhiwa na Allah, lakini wewe bado huna uhakika ya kwamba safari yako itakuwa katika hali gani, utaondoka ukiwa katika hali gani, ukifanya matendo gani. Leo mwanadamu yuko tayari kufurahikia kifo cha mwenzake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hii yote kila mmoja avute picha ya kwamba tayari tuko katika zama za mwisho. Subhanallah. Ikhwani, turejeleeni kwa Allah, na wallahi ikiwa tutarejea kwa Allah, wallahi tutaishi tukiwa tunapendana, tutaishi tukiwa tunahurumiana, tutaishi tukiwa tunakimbiliana. Letu litakuwa ni moja, kwa sababu fikra zetu, mawazo yetu yote yakielekea akhera. Wallahi thumma wallahi, hakuna hata mmoja dunia hii akafika mahala akamchukia mwenzake ile hali akijua innamal mu'minuna ikhwa. Ikhwani, hii si mada yangu, lakini yafika mahala unaweza ukahama katika mada kutokana na yale utakayoyasikia yanayojiri. Lakini nikuombeni turudini kwa Allah. Letu lio ni moja ikhwani, sisi sote ni maiti watarajiwa, hakuna atakayeishi katika hii dunia. Kanat dunya linnasi ghairina. Hebu tueleweni ikhwani, hii dunia ilikuwa na watu wasiokuwa sisi, leo wako wapi? Yaani fikiria, kabla ya wewe kuja duniani ni kina nani waliokutangulia, na baada ya kukutangulia wapi walipoelekea? Utajiona ya kwamba dunia si lolote. Hii dunia ni sehemu ya kupita, hii dunia si sehemu ya kuringa, bali ni sehemu ya kushikamana, ni sehemu ya watu kupendana, ni sehemu ya watu kusaidiana, ili siku ya Kiyama lao liwe ni moja, wakiwa pamoja na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha al-ikhwa al-a'izza, tawajjahu ila Allah ta'ala biqulubikum wa aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'a nastaghfirullah.